Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, darsa iliyopita tulisimama aya nambari 48, leo tunaondoka nambari 49. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Allah subhanahu wa ta'ala hapa nyuma aliwasimanga Mayahudi akawaambia, kumbukeni neema zangu ambazo nilineemesha kwenu, na mimi nilikutukuzeni nyinyi kuliko waja wote, nilikupeni fadhila kubwa sana. Haya ni masimango baada ya kuwa wameshindwa kujua fadhila walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaendelea kuwakumbusha neema alizowafanyia. Anasema, wa idh najainakum, kumbukeni nyinyi tulipokuokoeni, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, ambao yasumunakum, wakikuonjosheni su aladhabi, adhabu mbaya sana. Adhabu yenyewe yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume, wayastahayuna nisaakum, na wakiwaacha hai wanawake zenu, yani watoto wa kike. Wa fi dhalikum, na katika hilo la kuokolewa nyinyi na adhabu hizo, bala'u min rabbikum, ni neema kutoka kwa Mola wenu, adhimun, iliyokuwa kubwa sana. Au wa fi dhalikum, na katika hilo la kuadhibiwa nyinyi kuchinjiwa watoto wenu wa kiume na kuwachwa hai na watoto wa kike, bala'u ni mtihani, min rabbikum, unaotoka kwa Mola wenu, adhim, ambao ni mkubwa sana. Wa fi dhalikum, katika hilo la kuchinjiwa watoto wenu, bala'u ni mtihani, min rabbikum, unaotoka kwa Mola wenu, adhimu, tena ni mtihani mkubwa sana. Allah anakutahinini katika hilo. Yani wa idh najainakum, kumbukeni tulipokuokoeni, ai udhkuru ya bani Israila, kumbukeni enyi watoto wa Yakubu, ni'mati, kumbukeni neema zangu, alaikum, kwenu, hina najaitun abaakum, pale tulipowaokoa wazee wenu, min ali firauna, kutokana na watu wa Firauna, ai min batshi firauna, kutokana na mateso ya Firauna, wa ashiyaihi, na kundi lake, alutatu, waliokuwa majeuri sana. Walkhitabi, na mazungumzo haya, lilabnai almuasirina linnabi sallam, walikuwa wanaambiwa abanai, watoto wa Kiyahudi ambao alladhina, ambao almuasirina linnabi sallam, waliokuwa pamoja na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale walioishi na Mtume. Ila isipokuwa tu anna an-ni'mata, kwamba neema ala al-abai, ya kuneemeshwa wazazi, ni'matun ala al-abnai, pia inakuwa ni neema kwa watoto pia. Yani wakineemeshwa wazazi, manake na watoto wameneemeka. Kwa hiyo neema hizi waliokuwa wakifanyiwa haya ni wazee wao katika zama za Firauna akiwachinjia. Tulieleza katika darasa lililopita kwa ufupi ilikuwa kuwaje, walianzaanzaje mpaka Waisraeli wakaingia Misri na yakawakuta haya ambayo yaliwakuta. Yasumunakum su'al adhabi, wakikupeni adhabu mbaya sana. Ai yuwallaunakum, walikuwa wakikufanyieni, wayudhiqunakum, na kukuonjesheni, ashadda aladhabi, adhabu mbaya, wa afdhaahu, na iliyokuwa mbaya kweli kweli. Yudhabihuna abanaakum, wakikuchinjieni watoto wenu wa kiume. Ai yani yudhabihuna dhukura min alauladi, wakiwachinja wanaume katika watoto. Wayastahiyuna nisaakum, na wakiwaacha hai watoto wenu wa kike. Ai yani yastabiquna alinathi, wakiwabakisha wanawake.
Ala kaidi alhayatin, wakiwabakisha katika uhai wao, lilkhidmati, kwa lengo kwamba wawahudumie wao. Wa fi dhalikum bala'u min rabbikum adhim, na katika hilo ni mtihani unaotoka kwa Mola wenu mkubwa sana. Ai yani fima dhukira min aladhabi, katika haya yaliyotajwa katika mateso mbalimbali, almuhinu, yenye kudhalilisha, min adhabhi, miongoni mwa hiyo kuchinjiwa watoto wenu, wal istihyai, na kuwaachwa wengine hai, mihnatun wa ikhtibaru, ni mtihani na ni jaribio adhimin, liliyokuwa kubwa, lakum, kwenu, min jihatihi, linalotoka upande wake Allah Taala mtukufu, bitaslitihim alaikum, kwa kule kuwasalatisha wao kwenu, liyatamayazu lbarru min alfajiri, ili lengo la Allah awatofautishe wajulikane wema kutokana na waovu. Kwa hiyo jambo la kwanza Allah anawasimanga kwa kuwatajia, kumbukeni neema zangu. Miongoni mwa neema moja kwanza, kile kitendo cha kuokolewa nyinyi, kuchinjiwa watoto wenu wa kiume na kuwachwa hai wa kike. Hili Allah alikuokoeni, neema ya kwanza hiyo, kumbukeni. Lakini kama hilo halitoshi, wa idh farakna bikum, kumbukeni vile vile tulivyoitenganisha kwa ajili yenu albahara, bahari. Wa idh farakna bikum, kumbukeni tulipoifarikisha, tulipoitenganisha kwenu albahara, bahari, fa anjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa aghraqna ala firauna, tukawagharikisha, tukawazamisha watu wa Firauna na yeye mwenyewe. Wa antum tandhuruna, na nyinyi mkiwa munawatizama wanavozama. Yani baada ya pale Nabii Musa alayhi salam alipotumwa aende kwa Firauna, ende akamuonye kwamba an arsil ma'iya bani Israila, usiwaadhibu na kuwatia magerezani Waisraeli, niachie niondoke nao, watoe magerezani. Bwana mkubwa akataka miujiza, akapewa miujiza. Baada ya pale Musa ilibidi aondoke nao, baada ya mtihani ambao Firauna ulimpata. Mtihani gani? Mtihani uliompata mkubwa wa fedheha, kwamba siku alipokwenda Nabii Musa na ujumbe wake, akamwambia mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa na Allah kwamba uache dhulma unayofanya kuwadhulumu hawa Waisraeli na umuabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, achana na kufuru unazozifanya. Yule bwana mkubwa akamwambia, we kama ni mtume kweli lete miujiza. Nabii Musa akatoa miujiza ya kuitupa fimbo ikawa nyoka na kutoa mkono wake mfukoni ukatoka mwangaza mweupe. Firauna baada ya tendo hili alichokisema kuwatangazia watu wake kwamba jamani, mnamuona mwanga huyu anafanya uchawi, lengo lake anataka nyinyi akufukuzisheni katika mji wenu huu, mnasemaje katika hili? Wakamwambia, huyu kwanza leo mrudishe, usimfunge wala usimwadhibu, mrudishe na ndugu yake leo, halafu wepeleka watu katika miji mbalimbali wakukusanyie wachawi. Yesi ajifanya mwanga, basi wakukusanyie wachawi waje washindane uchawi, atakayeshinda ndio atakayefuatwa. Kwa hiyo likafanyika hilo. Firauna akatuma watu wakakusanya wachawi katika miji mbalimbali na wakapanga siku maalumu na Musa waje wakutane katika uwanja mmoja mkubwa, ili waje waonyeshane makarama ya uchawi. Akishinda yeye Musa, basi tutakufata weye, lakini wakishinda wanga, basi tufuate dini yetu. Fedheha iliyompata ni kwamba siku ya mashindano hayo Musa aliondoka na ushindi. Wachawi walipofanya uchawi wao wakatupa kamba zao na fimbo zao zikageuka vijoka vingi sana pale uwanjani. Watu walitishika sana, mpaka Musa mwenyewe kwa mujibu wasema, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, aliingia hofu Musa. Lakini Allah akamwambia la takhaf, usiogope Musa, innaka antal a'la, wewe leo utakuwa mshindi. Wa alqi ma fi yaminika, tupa tu hicho kilichoko mkononi mwako, talkafu ma sanau, kitameza yote yaliyotengenezwa hapo uwanjani. Innama sanau kaidu sahir, hakika hayo hapo ni matengenezo tu yaliyotengenezwa na vitimbi vya kichawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na mwanga hawezi kufanikiwa popote yaendapo. Basi Musa akatupa fimbo yake, likawa joka moja kubwa likameza yote yale.
Firauna akafedheheka, akapigwa na mshangao, wachawi wakafedheheka. Waliposhindwa wachawi, wakatamka shahada pale pale uwanjani kwamba sisi tumemuamini Musa na Mungu wa Musa. Kwa hiyo wale ambao Firauna kaenda kawachukua kwa gharama kubwa waje wamsaidie vita vya kupambana na Musa, wamefika uwanjani, wamekuwa wafuasi wa Musa sasa. Hii ndiyo fedheha aliyoipata, ikabidi Firauna hajui la kufanya, akapigwa na butwa. Musa akabidi apewe wahai na Mola wake, akaambiwa an asri biibadi, kimbia na waja wangu. Ikabidi Musa aondoke na Waisraeli. Walipoondoka wamefika masafa, huku bwana mkubwa ndio anashituliwa na viongozi wenzake, mzee, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihataka, unamuacha Musa akufanya ufisadi kwenye nchi yetu hii, akuacha wewe tu nkana uungu wako huna wa kukuabudu. Hapa ndo akashtua kusema basi tutaendelea kuwaua hawa. Ndio akatoka na jeshi lake kuwafukuzia. Wamekwenda mpaka wamefika pahala Musa na Waisraeli kwenye bahari, hawana pa kupita, mbele kuna bahari ya Red Sea, naita bahari nyekundu, pakupita hawana, mbele bahari kubwa iko. Wanatizama nyuma, wanamkuta Firauna anakuja amekasirika na jeshi lake. Hofu iliyokuwa kubwa, wale watu waliomfuata Musa wakaanza kumwambia Musa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, hujatusaidia kitu bwana, bali umekuja kututia balaani zaidi. Tumeanza kuudhiwa na kufanyiwa mateso tokea we haujaje, si tuadhibiwa, na mpaka ushakuja tuadhibiwa, na sasa ndio tutauliwa. Manake akitufika hapa yule bwana mkubwa, sasa hapa ndo kitanuka zaidi. Inna la mudrakuna, Musa tumekamatwa. Musa anawaambia kalla, shikeni adabu yenu. Nani katukamata? Inna ma'iya rabbi sayahdin, hakika pamoja nami yuko Allah atatuongoza pa kupita. Basi naam, Firauna alipokaribia sasa, kesha wakaribia wenyewe washakata tamaa kwamba hapa sasa twauliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, anidhrib bi'asaka albahar, piga kwa fimbo yako bahari. Fanfalaka, basi bahari ikapasuka ikaganda. Fakana kulla firkatin katawdin adhim, ikawa kila upande utazania ni mlima mkubwa sana, yani maji yamepasuka hivi pakatoa njia kubwa barabara, huku maji yameganda barafu, huku yameganda barafu. Musa na watu wake wakapita kwa miguu kabisa. Allah anawakumbusha alipoambia dhkuru ni'matia, anawatajia sasa na hili jengine, kumbukeni, mwataka nini tena nyie? Shekhe, unapasuliwa bahari unakanyaga kwa miguu. Yaani kama mfano Dar es Salaam inapigwa fimbo hapo, shehe, unapita kwa miguu mpaka Kigamboni. Halafu bado hujamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka nini makubwa zaidi kama haya uliofanyiwa? Wakapita Musa na watu wake. Walipoingia Musa na watu wake, huku anakuja Firauna na jeshi lake, nalo linaingia vile vile. Kwa akili ya Musa na ya kibinadamu yoyote ilikuwa iko hivi, alipoona ye bahari kapasua, imefanya njia anapita, akajua alhamdulillah. Alipoingia tu Musa sasa akaona hii njia ifunge, kama haijafunga ina maana mimi nimepita watu wangu na wale si wanapita, itakuwa kufukuzana mpaka lini? Kwa hiyo kwa akili ya Musa akaona mimi nimeshaingia, basi niipige tena huku nyuma, ili huku nyuma ifunge, huyu bwana asipate kupita mpaka akatafute kidau lini? Si tushafika pa kufika. Lakini kitoka kwamba bado barabara ipo, si twapita nao si watapita, na hivyo hivyo watatukamata. Musa akataka kuipiga tena fimbo ili irudie kule nyuma. Allah akamwambia watrukul bahra rahwa innahum jundun mughraquna. Musa, acha bahari hivyo hivyo, ili jeshi leo linataka kuzamishwa hapa. Basi kilichotokea ni kwamba hawa wameingia, Musa na watu wake wameingia katikati, Firauna naye kaingia mwanzo, wanakwenda. Musa kamaliza kavuka na watu wake. Sasa huku maji yamefunga na huku mbele yamefunga, wanageuka wanamuona bwana mkubwa na jeshi lake alilokuwa kiringia linazamishwa katika Red Sea, linazama, wanaliona.
Ndio Allah anawakumbusha, wa idh farakna bikumul bahra, kumbukeni tulipowatenganishia kwenu bahari. Faanjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa agharakna ala firauna, tukawagharikisha tukawazamisha watu wa Firauna. Wa antum tandhuruna, tena mkiwa mnawatizama wale pale wanazama. Yani hakuna kitu kizuri kuliko yule adui yako anakutesa siku nyingi ambaye humuwezi, halafu kumuona anaangamia, tena upo na wewe wamuone anavyoangamia. Maana kuja kusikia tu bwana ule mtu bwana kafa, kidogo utafurahi, lakini sio sana. Lakini unamuona anahangaika, wamuona pale, unapata kicheko zaidi, unafurahi zaidi. Sasa wao waliangamizwa wakati Musa na watu wake wanawaangalia Firauna anavozama na watu wake, maji yamefunga wakazama. Na Firauna alipopiga chubuu ya kwanza tu ya maji kuja juu, anasema amanat birabbi alladhi amanat bahu bani Israil, nimemwamini yule Mungu waliowaamini wa Israeli, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa, nimemwamini leo. Allah akamwambia alana Firauna, we siku zote we unaambiwa hujaamini, unakuja kuamini sasa hivi. Wakad asaita qablu, na ushaasi sana uko nyuma, wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa mfisadi mkubwa wewe. Toba ya hapa siikubali. Ninachokifanya leo, alyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo nitaokoa fremu yako ili iwe kwa watakaokuja mbele yako iwe ni miujiza, waje waone kwamba kuna mtu alijiita Mungu akauliwa na kiumbe chake. Maana akajiita Mungu alafu kauliwa na maji. Maji si kiumbe, kauliwa na kiumbe chake. Wa inna kathiran min ayati llahi laghafilun, sema na kwa sababu wengi katika miujiza na aya za Allah wameghafilika nazo, we nitaokoa fremu yako watu waje wakuone. Na kweli mpaka leo imekuwa ni utalii kule Misri, yupo katika mapiramidi yale, watu wanakwenda kuangalia. Wa idh farakna bikumul bahara, kumbukeni tulipoifarikisha kwenu bahari. Faanjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa agharakna ala firauna, tukawagharikisha tukawazamisha watu wa Firauna. Wa antum tandhuruna, mukiwa mnawaangalia nyinyi. Wa idh farakna bikum albahra, ay udhkuru aidan, kumbukeni vile vile, idh falakna lakum, pale tulipoipasua kwenu albahara, kwa ajili yenu bahari. Hata dhaharat lakum alardha, tukaipasua mpaka ikadhihiri kwenu ardhi, mchanga unauona huu hapa unakanyaga, wakati ni bahari ya kina kirefu. Ikadhihiri mpaka ardhi aliyabisa, kavu kabisa. Famashaitum alaiha, mukatembea kwa miguu juu ya ardhi hiyo. Faanjainakum, tukakuokoeni nyinyi. Wa aghraqna ala firauna, tukawazamisha watu wa Firauna. Ai najainakum min algharaki, tukakuokoeni nyinyi kutokana na kuzama. Wa aghraqna firauna wa qaumahu, tukawagharikisha Firauna na watu wake. Wa antum tandhuruna, na nyinyi mkiwaangalia. Ai wa antum tushahiduna dhalika, na nyinyi mkilishuhudia hilo. Fakad kana ayatan bahira, hiyo ilikuwa ni katika miujiza mkubwa sana. Min ayati llahi, miongoni mwa miujiza ya Allah. Fi injai auliyaihi, katika kuwaokoa vipenzi vyake. Wa hilaki adaihi, na kuwaangamiza maadui zake. Hilo tumelifanya kukufanyieni nyinyi. Hizi ni katika neema. Anapoambia dhkuru ni'matia, ni hizi anaanza kuwakumbusha sasa, kuwatajia moja hadi moja. Kama hilo hajatosha, wa idh waadna Musa, kumbukeni tulipompa ahadi Musa 40 lailatan, afanye ibada kwa muda wa siku 40 ili tumpe muongozo wa kuweza kuongoza. Thumma takhadtumul ijla, kisha nyinyi mukajifanyia ndama, mkajitengenezea ndama, mkaabudia. Min ba'dihi, baada ya yeye kuondoka kwa muda wa siku 40. Wa antum dhalimuna, na nyinyi mkawa ni madhalimu kwa kufanya kitendo hicho. Wa idh wa'adna Musa, kumbukeni tulipoahidi kumuahidi Musa 40 lailatan, aje afanye ibada kwa muda wa siku 40 ili tumpe kitabu, tumpe muongozo. Thumma ittakhadhtumul ijla, kisha nyinyi mukajitengenezea ndama mukaabudia. Min ba'dihi, baada ya yeye kuondoka kwenda kuzungumza na Mola wake. Wa antum dhalimuna, na nyinyi mkawa ni madhalimu.
Wa idh wa'adna Musa, kumbukeni vile vile tulipomwahidi Musa 40 lailatan, siku 40. Ai wa'adna Musa, tulimuahidi Musa an nu'tiyahu taurata, ya kwamba tutampa Taurati baada 40 lailatin, baada ya siku 40. Wa kana dhalika, na yalikuwa hayo baada najatikum, baada ya kuokoka kwenu, wa ihlaki Firauna, na kuangamizwa Firauna. Yani pale walipo baada ya kupigwa bahari ikapasuka wakapita, weshasalimika wao, sasa ndio wenye kuongoza nchi. Wataongozaje? Firauna na jeshi lake lishazamishwa. Sasa wanahitaji muongozo. Baada ya kuvuka tu bahari hapa sasa walihitaji wapewe kitabu cha kuwaongoza. Kwa leo tungesema katiba ambayo ni Taurati. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, nitakupa kitabu hicho kwa muda wa siku 40. Fanya ibada, kufunga na kufanya ibada kwa siku 40 ili nikupe huo muongozo. Jamani, katika jambo moja lina ibra sana ambalo sisi hatufanyi. Siku zote ukiangalia mitume wote, kuna kitu kila nabii alikifanya hicho kitu. Na si nabii tu, na kila mja mwema ambaye anamjua Allah vizuri, basi kafanya hicho kitu. Hicho kitu kitaalamu kinaitwa riadha. Kinaitwa riadha. Riadha Kiswahili mazoezi. Kila kitu kinahitaji riadha. Hata wacheza mipira wakiwa na mechi ngumu, basi hujitenga kwenda pahala fulani, wakenda wakakaa kambi wakafanya riadha, mazoezi maalumu, kwa sababu wana mechi ngumu. Tuko pamoja eh? Kwa mfano, ala sabil mithali, niombe samahani kwa kutaja timu za watu. Ukisikia kwa mfano Simba wacheza na Yanga, basi pengine Simba huja zao Zanzibar huko, wakaja wakapiga kambi huku we wakafanya mazoezi we, na Yanga hutafuta pahala nao wakenda wakakaa wakafanya mazoezi yao, kwa sababu mbele kuna jambo gumu. Sijui mwanifahamu vizuri. Hivi ndivyo ilivyo mpaka wale wapotevu basi wanalijua hilo, kwamba wanapotaka jambo lao liwe lazima wajitenge, wafanye kitu maalumu, hali ya kuwa wamejitenga, wametafuta faragha, jambo lao lifanikiwe. Basi vile vile katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujitenge kwa muda fulani, uwe umepata utulivu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna jambo kubwa nyumbele linakuja. Ndio mfano huu Nabii Musa alayhi salam anataka kupewa kitu kikubwa sana, ilibidi kwa muda wa siku 40 ajitenge, ende akakae pahala faragha kabisa, huku akiwa na siyam, afunge na ibada nyingine awe anafanya kwa muda siku zile. Baada ya kukamilika siku, ndiyo unakuja ujumbe unamshukia yeye, anapewa maelezo ya Mola wake jinsi ya muongozo, vipi ataongoza. Tuko pamoja eh? Lakini nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ni zaidi. Ukisoma sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye karibu na kupewa utume alikuwa na tabia na ya kujitenga ghari Hira, achukua vyakula vyake vya kwenda kula kule, kama ni mwezi, kama ni miezi miwili, yuko kule peke yake. Enzi hizo ni porini, tuko pamoja eh? Anakaa kule, vyakula vikimwishia ndo anarudi nyumbani kuja take away, anakuja kubeba chakula tena ili arudi tena. Ikawa hivi hivi mpaka siku ilipotimia, ndiyo akashukiwa na malaika Jibril akiwa kule. Tunafahamiana uzuri eh? Kwa hiyo hata na maulamaa na manabii basi lazima wana sehemu ya kujitenga katika kufanya ibada. Ni lazima uwe na baadhi ya maeneo ambayo utakuwa unajitenga kwa ajili ya kufanya nini? Ibada. Hakuna zogo. Wenzetu wengine walikuwa na maeneo wanaita mihrab, sawa eh?
Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Itasawwaru mihraba eh? Kwa mama Maryam Allah anasema kila Zakaria alipoakiingia kwenye mihrab ya mama Maryam, kwa maana Maryam alikuwa na mihrab yake, kwa maana ana sehemu yake ya ufaragha ya kufanya nini? Ibada. Zakaria akiingia kule kwenda kuchunguza, wajada indaha rizqa, anakuta riziki, matunda kwa mama Mariamu ambayo ye baba wa nyumba hajanunua. Anamuuliza anna laki hadha, watoa wapi haya wewe? Usijekuwa una mbuzi wa chuna wewe, mtoto wa kike. Anasema hadha min indillah, hii yatoka kwa Allah. Nabii Daudi alayhi salam alipojiliwa na wale malaika, tasawaru almihrab, si ndio? Walipobinjuka wale malaika kwenye ukuta wa mihrab, wakaingia ndani. Nabii Daudi yuko ndani afanya ibada, akashtuka, fafazaa min kazi, kafadhaika. Wakaambia usiogope, khasmani, sisi bwana tuna kesi. Huyu bwana ana kondoo 99, mie na mmoja, alafu atakatuchanganye. Ushirika huo unakuwaje shekh? Tunafanya ushirika wa huyu anatia 99, mie mmoja. Vipi tena? Kanishikilia mie sitaki, kanilazimisha mpaka kamchukua kamchanganya na wakwake. Aambia da, akakudhulumu bwana, si ndio? Walimkuta kwenye nini? Mihrab. Mimi na wewe tuna mihrabi yapi? Hatuna. Lazima uwe na muda wa faragha. Wewe kama ni binadamu tena Muislamu tena unahitaji kuwa mwana Muislamu wa kweli, ni lazima uwe na muda wa faragha, unakaa wewe na Mola wako tu, hakuna kelele. Taimu hizo unaweka agizo, hasa watu wanajua kwamba muda huu, kama ni watoto wanajua baba muda huu hahitaji kukerwa, kaingia kwenye sehemu fulani, yuko ananong'ona na Mola wake. Hakuna sauti sauti sijui maana hakuna. Na ndio maana wao mitume walikuwa wanakwenda mbali kabisa. Si hatuwezi hayo, na hata ukiweza leo utakuwa na shubuha nyingi sana, utakuja itwa mwanga. Basi hata majumbani mwetu tutashindwa. Maana ukifanya leo utaitwa mwanga hata kama waweza, eh? Eti shekhe ukajitenge ukakae porini huko wiki mbili, uko porini huko huko, walala huko huko, ukiamka huko huko, na hatujaitia wafanya ibada huko mwenyewe, si utaitwa yule jamaa mshirikina na mzimu wake aabudu kule? Utaambiwa hivyo. Sasa Musa alikwenda akayafanya siku 40 katika Turi Saina. Nabii Muhammad sallama katika Jabal Hira wanajitenga. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wapate muongozo. Allah akawapa muongozo, akamwambia Musa fanya ibada. Tena akaambiwa tafuta na watu wako wawe ni mashahidi wa kukushuhudia wewe. Watu 70 akachagua Nabii Musa, wakaingia pamoja katika riadha hiyo, wakenda zao pamoja katika Turi Saina na wakaingia kwenye ibada kwa pamoja. Tutakuta aya huko mbeleni tukifika, Allah anamwambia wakhtara Musa 70 rajulan limiqati, akachagua Musa watu 70 katika ile ahadi ya Mola wake, akenda nao kule alipokwenda kuzungumza na Mola wake. Na wale wakamuomba Musa, Musa twakuomba bwana umwambie uzuri huyo Mwenyezi Mungu na sisi twasikia sikia kizungumza naye. Na Musa akalifanya hilo na likafanyika hilo. Walipofika kwenye mlima wa Turi Saina, kulikuja kiwingu, ule mlima wote ukafunikwa na wingu, wakawa wamo ndani ya wingu wote, wakaporomoka chini, wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na Musa naye akaporomoka, wakawa Musa asema na Mola wake, nao wasikia anavyozungumza na Mola wake.
Walipomaliza kuongea, kiwingu kikatoka, wakamwambia Musa, sikiliza bwana, tunsikia lakini lan nu'mina laka, hatukukubali bwana, hata nara Allaha jahara, tumuone uso na macho. Wasikia tu ati si twajuaje kama kweli Allah yule, tumuone. Haya yote wakumbushwa. Wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtum al-ijla, kisha mukatengeneza ndama. Muda ule Musa kaenda kufanya ibada kule siku 40, hawa aliyowaacha walitengeneza ndama. Walikuwa wamechukua dhahabu zao, mapambo. Kuna bwana mmoja aitwa Samiri akakusanya zile dhahabu, mapambo aliokuwa nayo akayayusha. Alikuwa na ufundi fulani wa kishetani shetani wa kutengeneza, akatengeneza sanamu ya ndama kupitia dhahabu na zile alizokuwa wanazo. Tena ndama huyu Allah anasema lahu huwar, alikuwa anatoa na mlio. Hasa kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza sema huwar alikuwa anatoa mlio, manake alimtengeneza kukija upepo basi ukimpiga yule ndama ilikuwa anatoa sauti kama ya ndama analia. Lakini kuna kauli nyingine nasema kwamba huyu bwana alitengeneza ndama, alikuwa alia kweli, kwa sababu Samiri wanasema aliona pahala ambapo ngamia wa Jibril alayhi salam alipokuwa anakuja, alimuona akikanyaga maeneo fulani, na yule ngamia maeneo anayokanyaga, inasemekana ule mchanga pale anapokanyaga ukiutengeneza chochote kinakuwa hai. Kwa hiyo katika kumtengeneza huyo ndama alichota chota mchanga katika sehemu hizo, basi akawa ni ndama kweli kabisa. Kuna kauli hiyo inasemekana ndama hasa huyu wa kawaida akageuka analia kabisa. Samiri akawaambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndio Mungu wenu na ndio Mungu wa Musa huyu. Basi watu wakaanza kuabudia ndama. Musa hayajui, maskini huko huko anako riadha, anazungumza na Mola wake. Arudi huku akuta watu wana Mungu wao wa ndama. Hizo hasira zake sasa. Na huku alimuacha msimamizi ndugu yake Haruna awasimamie hawa. Alipofika kwa hasira za Musa, Musa alikuwa na hasira si maskhara. Manake hasira shekhe zina mtihani, saa nyingine zinakufanya haujui ufanyalo. Musa kwa hasira zokuwa nazo, Allah asema alqal alwaha, vile mbao alizozibeba ambazo zimeandikwa Taurati ndani yake, alitembea rembea huko, hasira hizo akarembea vile, katupilia mbali. Wa akhadha birasi akhihi yajurhu ilayhi, akakamata kichwa cha ndugu yake akivutia kwake, yani kakamata nywele huku ndevu, yajuruhu ilayhi, anakivuta hivi. Ataka kufanya nini hapo vijana? Yaani mtu unamkamata nywele huku huku ndevu, alafu unamvuta hivi, wataka mfanya nini? Unataka kumtusha ndoo au sio? Hapa inakuja si ndoo tu, unataka kumtushe ndoo. Si mshaifahamu ndoo yenyewe, sio ile ndoo ya kutekea maji. Kwa hiyo Musa alitaka kumtusha ndoo ndugu yake kwamba we mpumbavu, nakupa watu wasimamie, washindwa usimamizi, unawaachia watu waabudia ndama, una adabu, kamata hivi, taka kusukuma ndoo. Haruni anambia ibna ummi la ta'khudhu bilihiyati wala birasi, ndugu yangu, mtoto tuliozaliwa na mamangu mmoja, usinivute nywele zangu wala ndevu zangu. La tashmitu bi al-a'da, usiwape kicheko furaha maadui zetu. Maadui wakituona mimi na wewe twavutana hivi wafurahi wao. Mimi niliwaambia hawa hawajataka kunitii tu, si kwamba niliwaachia. Wakadu yaktulunani, na walikaribia kuniua hawa mimi, na wakanambia sisi hivi lan nabra ala akifina hatta yarjila Musa, hatuwachi. Wewe unsoma wapi Haruni bwana? Si hatuwachi sisi kuabudu mpaka arudi Musa. Niliwaambia hao, lakini wakanijibu hivyo. Ndio tena huko hasira zikamtoka, akaanza kuokota mbao zake, akaomba dua kumuombea na ndugu yake. Hasira yote haya waliofanyiwa, Yaani wanavuka bahari tu. Sasa wamtafuta Mungu wa ndama, waabudia sanamu, hawajamuona Mungu yule bado.
Yani katika mazingira kama hayo, wewe yote huko uliko kushatoka ushafanyiwa haya, wamaliza tu basi wanamwambia sisi tutaka Mungu tumuone, tutaka Mungu wa kuabudia tumuone, watengeneza ndama. Wakati Mungu amemuona wazi wazi yule aliyewapasulia bahari, wakakanyaga wakapita. Ay wa'adna Musa an nutiyahu taurata ba'da 40 laila wa kana dhalika ba'da najatikum, baada ya kuokoka kwenu wa hilaki Firauna. Thumma takhadtum al-ijla, kisha mkajitengezea ndama. Ai abadtum al-ijla, muliabudu ndama, min ba'dihi, baada ya Musa kuondoka. Ai baada ghaibatihi ankum, baada ya Musa kuondoka kwenu. Hina dhahaba limiqati rabbih, pale alipokwenda kupokea ahadi na muda walioahadiana na Mola wake. Wa antum dhalimuna, na mkawa ni madhalimu. Ai mu'taduna, mkawa mmechupa mipaka, fi tilka alibada, katika ibada hiyo ya kuabudia ndama. Dhalimuna li anfusikum, mkawa mmedhulumu nafsi zenu. Pamoja na yote, thumma afauna ankum, kisha tukakusameheni. Mwataka nini tena? Tusisahau tumeondokea wapi? Ya bani Israila dhkuru ni'matiya, kumbukeni neema zangu. Ndo anawatajia hizo neema wazikumbuke. Ni masimango sasa. Maana yafika pahala mtu unamfanyia mengi haelewi, hakuelewi, afika pahala inabidi umsimange kwa kumtajia, we mtu gani we? We nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, nimekufanyia hivi, sasa na wao Allah anawaambia sasa, nikumbukeni nilizokuneemesheni, nimekufanyieni hili, haya yote, nyinyi mwataka nini tena? Yaani kufanya kote hivyo, mshavuka bahari, mmefika kunikufuru, mkanishirikisha. Baada ya kushirikisha kote, pia nikakusameheni nyinyi, afauna ankum, tukakusameheni. Min ba'di dhalika, baada ya kosa hilo, la'allakum tashkuruna, ili mushukuru. Wapi? Thumma afauna ankum, kisha tukakusameheni nyinyi. Min ba'di dhalika, baada ya kosa lenu hilo la ushirikina, kuabudia ndama. La'allakum tashkuruna, tulikusameheni ili mushukuru. Shukurani hakuna. Thumma afauna ankum ay tajawazna, tukapuuzilia mbali, an tilka aljarima, kosa hilo shania, baya sana. Min ba'di dhalika, baada ya hapo, ai min ba'di dhalika alitikhadhi, baada ya huko kutengeneza huyo ndama, almutanahiya fil kabhi, ambalo jambo lilokuwa baya liliyokuwa limefikia ubaya mkubwa sana. La'allakum tashkuruna, ili mushukuru, ai likai tashkuru ni'matallahi alaikum, ili mushukuru neema za Allah kwenu. Watastamiru, na muendelee, dhalika, jambo hilo, ala taa, muendelee katika kumtii Allah. Lakini pia shukurani na kusamehewa hazikupatikana. Wa idh ataina Musa alkitaba, wanaendelea kutajiwa, kumbukeni tulipompa Musa kitabu cha Taurati, walfurqana, kitabu ambacho kina ufafanuzi kati ya haki na batili, la'allakum tahtaduna, ili muongoke. Wa idh ataina, kumbukeni tulipompa Musa alkitaba, tulipompa Musa kitabu cha Taurati, walfurqana. Hii wau kama ni atfi sakisi atfi, imekuja atfu ala almausufi, ni sifa hii, ni sifa ya hiyo kitabu, kina sifa ya Furqan, yani kina utenganishaji, kina ufafanuzi baina ya haki na batili. La'allakum tahtaduna, ili muwe waongofu. Kitabu ameletewa, hawafuati, wanakwenda kama hawana kitabu. Wa idh ataina Musa alkitaba alfurqana, kumbuka tulipompa Musa kitabu na ufafanuzi, ai wadhkuru ni'mati aidha, kumbukeni neema zangu vile vile, hina ataitu Musa altaurata, pale nilipompa Musa Taurati alfariqa, Taurati yenye kufarikisha baina alhaqi walbatil, baina ya haki na batili. Wa ayatuhu, na nikamsapoti Musa bilmujizati, kwa kumpa na miujiza mengi, la'allakum tahtaduna, ili mupate kuongoka, ai likai tahtadu bitadabburi, ili muongoke kwa kuzingatia fiha, yaliyomo ndani ya kitabu hicho, wala amala, na kufanyia kazi, bima fiha, yaliyomo ndani ya kitabu hicho, min ahkami, katika hukumu mbalimbali. Thumma Kisha bayana taala, akabainisha Allah mtukufu kaifiyata ukuu alafu, jinsi ya huo msamaha ulikuwaje, almadhkuru, ambao umetajwa hapo, biqaulihi, kwa kauli yake hii, msamaha waliotakiwa, waliopewa msamaha wa kuabudia ndama walipewa adabu. Sawa jamani. Thumma afauna ankum min dhalika la'alakum tashkurun. Wa idh ataina Musa alkitaba alfurqana, kumbukeni tulipompa Musa kitabu na ufafanuzi, la'allakum tahtaduna. Wa idh qala Musa liqaumihi, wakumbushe aliposema Musa kuambia watu wake msamaha we wa ile kosa la kuabudia ndama, akawaambia hivi: ya qaumi, yenye watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmedhulumu nafsi zenu. Kwa nini? Bitikhadhikum alijla, kwa kule kuabudia kwenu ndama. Kilichobaki fatubu ila bariikum, tubieni, rejeeni kwa muumbaji wenu. Toba iko vipi? Faktulu anfusakum, muuane nyie kwa nyie. Yani toba yao ilikuwa ni kuuana, eh? Allah aliwaambia sasa wale walioabudia ndama wale, basi toba yao wale wauawe. Tuko pamoja? Ndio wakubaliwe toba. Makosa haya hapo, hata sisi tunao makosa kama haya, eh? Yako makosa kutubia kwako ni kuuawa. Kwa mfano zinaa, wakati we ni mtu mzima, ushai kuoa, ushai kuolewa. Tuko pamoja? Ukizini toba yake ni kuuawa. Faktulu anfusakum, yani upigwe mawe mpaka ufe. Tuko pamoja? Mbona kama hampo, mko mbali hivi? Mtakuja karibu hivi. Na kuleteni hivi ili tusibakie mbali. Maana iliposoma hii aya wengi wakaona, toba yao wauane. Kidogo kwenye nafsi inaingia kitu, eh? Sasa ndo nakuleta na kusogeza karibu ili uweze kuelewa. Hata sisi haya tunayo. Kuna makosa ambayo tukifanya toba yake we ni kuuawa. Miongoni mwa hayo, Muislamu kafanya zinaa. Lakini Muislamu mwenyewe aliyofanya zinaa ni mtu mzima, kwa maana ashaoa au alishaolewa. Huyu kwa kukaa tu astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Atakiwa toba yake ni kuuawa, arujumiwe, apigwe mawe mpaka afe, kosa lile limeondoka. Tupo, eh? Sasa na zama za Musa alayhi salamu ilikuwa kosa la shirki, ili toba yako ikubalike uuawe. Sasa kushasogea karibu. Kama kwetu kosa la zinaa upigwe mawe uuawe, basi kosa la shirki zama za Musa ni kuuawa. Ndio hapa Musa anawaambia innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmedhulumu nafsi zenu, bitikhadhikumul ijla, kwa kule kuabudia kwenu ndama. Kilichobaki fatubu ila bariikum, tubieni, rudini kwa Mola wenu muumbaji wenu. Toba iko vipi? Faktulu anfusakum, ziueni nafsi zenu, maanake muuane. Aliyekuwa hakuabudia ndama amuue aliyeabudia ndama. Tuko pamoja? Basi kosa lako la kuabudia ndama ukishauawa, lile Mungu kalishalisamehe. Dhalikum, kufanya hivyo vipi? Yani kuuana, eh? Dhalikum, kufanya hivyo yani kuuana, khairun lakum, ni bora kwenu, inda bariikum, kwa muumbaji wenu. Fataba alaikum, basi akakupokeeni toba juu yenu. Innahu, hakika Allah huwa tawwabu rahim, ni mwingi wa kupokea toba na mwingi wa kurehemu. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka aliposema Musa kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mmedhulumu nafsi zenu, bitikhadhikumul ijla, kwa kule kuabudia kwenu ndama, mshafanya dhulma nafsi zenu. Kilichobaki fatubu ila bariikum, tubieni kwa muumbaji wenu, rudini kwa Mola wenu. Toba iko vipi? Faktulu anfusakum, kwa kuuana nafsi zenu.
Dhalikum, kufanya hivyo, khairun lakum, ni bora kwenu, inda bariikum, kwa mbele ya muumbaji wenu. Fataba alaikum, akakusameheni kosa lenu juu yenu. Innahu, hakika Allah huwa tawabu, ni mwingi wa kupokea toba, arrahimu, na ni mwingi wa kurehemu. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi, aliposema Musa kuambia watu wake, enyi watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mundhulumu nafsi zenu. Ai wadhkuru, kumbukeni, hina qala Musa liqaumihi, pale aliposema Musa kuambia watu wake, baadama rajaa, baada ya Musa kurudi, minal mauidi, kutoka kule kwenye ahadi kwa Mola wake, alladhi waadahu rabbuhu, ahadi ambayo aliahidiwa na Mola wake. Aliporudi kule, faraahum, akawaona watu wake, kadi abadul ijla, wameabudia ndama. Akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, lakad dhalamtum anfusakum, mshadhulumu nafsi zenu, bitikhadhikum lijla, kwa kuabudia kwenu ndama. Ai yani biibadatikum lijla, kule kuabudia kwenu ndama. Kilichobaki, fatubu ila barikum, tubieni kwa muumbaji wenu, kwa Mola wenu. Ai tubu ila man khalaqakum, tubieni kurudi kwa yule aliyekuumbeni, barian min alaibi, ambaye kakuumbeni mukiwa muko mbali, hamuna aibu yoyote katika maumbile yenu, wa nuksan, na hakuna mapungufu kwenye maumbile yenu, kakuumbeni, rudini kwa huyo. Faktulu anfusakum, muane nyinyi kwa nyinyi. Ai liyaktulu lbaria, amuue yule ambaye hajafanya kosa la kuabudia ndama, minkum, katika nyinyi, almujrima, amuue yule muovu aliyefanya kosa hilo. Dhalikum, kufanya hivyo, ai alkatla, huko kuuana kwa ajili ya toba, khairun lakum inda bariikum, ni bora kwenu mbele ya Mola wenu. Ai ridhakum bihukmillah, kule kuridhika kwenu kuipokea hukumu ya Allah hii, wanuzulukum inda amrihi, na kushuka kwenu kuitekeleza amri yake, khairun lakum, ni bora kwenu, inda khaliqil adhimi, mbele ya yule muumbaji mtukufu. Fataba alaikum, basi akakupokeeni toba katika hilo. Ai kabla taubatikum, akapokea akakubali toba yenu. Innahu huwa tawwabu rahim, hakika yeye ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Ai adhimul maghfira, Allah ni mwingi wa msamaha, wasi'u tauba, ni mwenye wasaa mkubwa wa kupokea toba. Sawa, kuna fawaid, sijui kama zitaturuhusu kuzisoma, tuzisome fawaid. Kuna faida hapa kwa wale wenye kitabu kama cha kwangu. Alula, faida ya kwanza katika kusoma sema al-atfu fi qawlihi alkitab alfurqan. Kuna mambo ya atfu, ndio nikasema sio kama yatakuwa yataleta tija. Katika mambo ya kinaha kuna kitu kinaitwa atfu, kuatifia, ile kusema fulani na fulani ndio atfu, eh? Fulani na fulani, amekuja Muhamedi na fulani, sawa eh? Nimekula muhogo na ubwabwa, ile na, sawa eh? Nimempiga fulani na fulani, kaja fulani na fulani, sio kama nafahamika. Hii ndio wanaita atfu, eh? Au kaja fulani kisha fulani, ziko aina nyingi, lakini kwa hii ni kaja fulani na fulani, nimekula kitu fulani na fulani. Hapa kuna kitu inaitwa atfu, anasema ataina Musa alkitaba walfurqana, tumempa Musa kitabu na ufafanuzi. Isifahamike kwamba vitu viwili kapewa, eh? Kapewa kitabu, kapewa na furqana. Hii atfu sio kwamba atfu ya kitu chengine, kwa sababu kawaida ya atfu inakuwa ni badala, inakuwa ni kitu ambacho kuwa ni badala yake, ni chengine kabisa. Kawaida ukisema fulani na fulani, inakuwa fulani ni mwingine na fulani ni mwingine, hakiwezi kuwa kitu hicho hicho kimoja. Ukisema muhogo na kunde, si ndio? Ina maana muhogo ni kitu mbali na kunde ni kitu mbali, kinajitegemea, hakiwi kile kile. Tuko pamoja eh? Lakini hapa imekuja ni kile kile, kwamba kitabu ndio hiyo hiyo furkana yenyewe. Hii furkana imekuja kama atfu, lakini ni atfu ya sifa, atfu kwa maana ya naat, kwa maana ni sifa ya hiyo kitabu, kwamba hicho kitabu sifa yake ni furqan, kinatenganisha nini baina ya haki na batil. Ndio anasema al-atfu fi qawlihi, ile atfu iliyokuwepo kwenye kauli yake alkitaba wal furqana, kitabu na upambanuzi.
Huwa min babi atfi sifati ba'dhuha ala ba'dhi, huu umeingia kwenye mlango wa kuatifia sifa. Hii ni sifa imeatifiwa sifa, ba'dhuha ala ba'dhi, kuatifiwa sifa juu ya sifa, kwa maana kitabu chenye ufafanuzi Lianna alkitaba, kwa sababu kitabu huwa taurata, ni Taurati, walfurqan, na hiyo furqana huwa taurata aidha, vile vile ni Taurati vile vile. Wa hasana alatfu, na imekuwa vyema kuwekwa atfu hapa, likauni maanahu, ili iwe maana yake annahu, ya kwamba atahu jamian, amempa Mwenyezi Mungu kitu ambacho kimekusanya baina kaunihi kitaban, kati ya kuwa kwake kina sifa ya kwamba ni kitabu, munzilan, ambacho kilichoteremshwa, wa furqanan, na vile vile ni kitenganishi ambacho yufarriqu baina alhaqi walbatil, kinatenganisha baina ya haki na batili. Hiyo faida ya kwanza. Athania, faida ya pili, sababu taktili dhukuru min bani Israil, sababu ya kuuliwa watoto wa kiume wa wana wa Israeli, ma rawahu almufassiruna, ni ile sababu iliyosimliwa na wafasiri, anna Firauna, ya kwamba Firauna raa fi manamihi, aliota usingizini kwake, kaanna naran, kama kwamba kuna moto, akbalat min baiti lmaqdasi, moto huo uliwaka kutoka Baiti lmaqdasi kule, wa ahatat bimisri, ukenda ukaizunguruka na Misri nzima. Wa harakat kulla kibti, ulipoingia Misri ukamuunguza kila Mkibti. Mkibti yani ni wale wakazi wa Misri ndio Wakibti, ikawaunguza wote moto ule wa Kibti, biha, kwa moto huo. Walam tataaradhu libani Israil, lakini la maajabu ule moto ilikuwa unawaunguza Wakibti tu, Muisraeli haukuingia kumuunguza hata mmoja. Ndoto alivyoota Firauna, kumewaka moto kutoka Baitul Maqdisi ukaingia Misri nzima, na ulipoingia Misri ukamuunguza kila mzaliwa wa Misri, yani Mkipti, lakini haukumgusa Muisraeli. Ndoto aliota Firauna. Basi ndoto hii fahalahu, likamshitua sana dhalika, jambo hilo Firauna. Wasaala alkahana, akawauliza makuhani wake, an ru'yahu, kuhusiana na tafsiri ya ndoto yake inasemaje. Fakalu, wakamwambia makuhani, ndoto yako hii mheshimiwa inaonyesha yuladu fi bani Israil, patazaliwa kwa hawa watoto wa Israeli hawa na Yakubu, ghulamun, patazaliwa kijana wa kiume, yakunu hilakaka, huyo ndio atakuwa yeye ndiyo muangamizaji wa kukuangamiza wewe, wazawalu mulkika, na ndiyo atakuja kuuondosha na kupindua utawala wako, ala yadihi, utaingia mkononi. Firauna akasema basi mazalishaji wa mapema hali watamzaa mtoto wa kiume, eti huyo ndo atakuja kuniangamiza mie na atanyang'anya madaraka yangu achukue yeye. Hajazaliwa, atazaliwa tena wa kiume, haliwi tena ile. Ndio hapo alipoanza kazi ya kuchinja Kila azaliwaye, kila azaliwaye na Waisraeli tu, Wakipti wakizaa watoto wote wao hawachinji, kwa sababu ruya imeonyesha kwamba watoto huyo atazaliwa na Waisraeli. Kwa waliokuwa wakichinjiwa ni Waisraeli peke yao. Sababu ya kuchinja ni kwamba huyo atakayekuja kumwangamiza Firauna amuangamize yeye kabla hajaweza lolote. Kwa ndio sababu ya kuchinja. Tuliwahi kuzungumza darasa lililopita Hapo ndio ikabidi ipite sasa pajulikane katika Misri ile kuna wakazi wangapi waliokuwa ni wageni, wajulikane. Si ndio mnaita nini, si ndio sensa, si ndio nini. Ikabidi lazima ipite ijulikane kuna Waisraeli wangapi, na kila abebaye ujauzito ajulikane kwamba nyumba fulani kabeba ujauzito, na akijifungua si ruhusa kujifungulia nyumbani, lazima, kosa la jinai hilo, lazima akajifungulie sehemu maalumu ambazo Firauna kaziandaa kwa ajili ya kujifungulia wao. Na wapokezi yani manesi ni Wakipti wazaliwa, wao ndio wanapeleka taarifa, fulani kajifungua mtoto wa kiume. Basi akijifungua kiume wala haachiwi mtoto wake mtu, wanamchukua nesi wenyewe wanampeleka kwa mheshimiwa, anakatwa kichwa.
Kazaliwa wa kike, wanapeleka wa kike, okay, huyo anakuwa hai. Kwa hiyo faamara Firauna bikatli kulli ghulamin, akatoa amri Firauna kuuawa kila mtoto wa kiume yuladu fi bani Israila, azaliwae na Waisraeli. Hiyo faida ya pili. Thalitha, faida ya tatu, qala al-Qushairi, amesema mwana wa chuoni al-Qushairi anasema man sabara fillahi ala qada'i llahi awadhahu Allahu suhbatan awliyaihi. Man, yoyote yule, sabara, atakayevumilia, fillahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe ukawa unafanya mambo ya Allah, ukawa kuna mateso, waadhibiwa kwa sababu watekeleza mambo ya Allah, ukateswa, ukaadhibiwa, ukavumilia mateso hayo, ikawa mateso hayo hayakukuachisha wewe kufanya taa, basi man sabara fillahi, atakayevumilia kwa ajili ya Allah, ala qadai llahi, kuyavumilia maamuzi ya Allah, maana Allah ndiyo kaamua wewe uadhibiwe. Ile kuchinjiwa watoto Allah kaamua, kama ingekuwa hataki wasingechinjwa wale, lakini Firauna kapanga kuwa na Allah kamkubalia. Kwa hiyo Allah kaamua iwe vile, ukavumilia na mateso hayo. Imamu Kushairi anasema nini jawabu lake? Awadhahu Allahu suhbata awliyaihi, atakubadilishia Allah kuweza kukukutanisha na mawalii wake. Utakuwa na usuhba na mawalii wake, utakutana na mawalii na utakuwa uko pamoja na mawalii wake. Ndio kama hawa Waisraeli wamedhibiwa, wakavumilia hivyo hivyo, wanateswa, kamatwa, tiwa magerezani, wanauliwa watu wao, wanafanywa kufanyiwa, wanapigwa kama watoto wadogo, watu wazima, yani wanateswa mwisho wa kuteswa. Wamevumilia, na hilo jambo si miaka miwili mitatu, imekwenda miaka tele. Maana wewe fikiria tu, tokea mtoto hajazaliwa tayari message ndio imekuja, hajazaliwa imekuja message kwamba atazaliwa. Baada ya kuja message kwamba atazaliwa, hali ilianza hapo kuchinjwa toka hajazaliwa, wazaliwao wakachinjwa, wazaliwao wakachinjwa, wakachinjwa, waliochinjwa mpaka akazaliwa huyo aliyetakiwa kuchinjwa, Allah akamnusuru, bado watu wachinjwa. Wameendelea kuchinjwa mpaka Musa akawa mtu mzima, watu miaka mengi, lakini mwisho wake wakawa na suhba na walii wa Allah ambaye ni Musa alayhi salam pamoja na Harun wake. Awadhaha Allah suhbata awliyaihi, Allah anawabadala ya kuwasuhubisha na mawalii wake. Haulai banu Israila, si hawa Waisraeli, sabaru ala mukasati dharri, walivumilia katika mukasati dhurri, yani katika mashaka yenye madhara makubwa, min Firauna, kutoka kwa Firauna wa qaumihi, na watu wake. Fajaala minhum anbiya, basi Mwenyezi Mungu miongoni mwa hao hao Waisraeli Allah akawajalia kuwa manabii baada ya kuvumilia. Wajaala minhum muluka, akawajalia kuwa ni wafalme. Wa atahum ma lam yuti ahadan, na akawapa mambo ambayo hajampa yoyote min alalamina, katika walimwengu wote. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni muliposema nyinyi kumwambia Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka, hatutakuamini sisi. Lan, hatuta nu'mina laka, hatutakuamini wewe, hata nara Allah jaharata, mpaka tumuone Allah uso na macho. Waliposema hivi, fa akhadhatkum sa'iqa, ukakuchukueni ukelele au moto. Allah alileta adhabu, alileta moto kutoka mbinguni, wakaungua wote wakafa. Fa akhadhatkum sa'iqatu, ukakuchukueni umwesa au moto, wa antum tandhuruna, na mkiwa mnaona wenyewe. Wa idh qultum, kumbukeni mliposema, ya Musa, ewe Musa, lan nu'mina laka, hatutokuamini wewe, Hata nara Allaha jaharata, mpaka tumuone Allah jahara, uso na macho. Yani pale walipokwenda kule wakasikia sauti lakini hawamuone, wakaambia si hatukuamini, hatutakuamini mpaka tuwe twamuona huyo Allah jahara. Basi fa akhadhatkum sa'iqatu, ukakuchukueni ukelele au moto wa adhabu, wa antum tandhuruna, na mkiwa mnaona wenyewe. Thumma ba'athnakum, kisha tukakufufueni. Ona balaa jamani, hiyo neema zote hizo, yani wafika mpaka kuangamizwa, Allah anawafufua tena awaleta duniani. Wataka nini we? Hivi shekhe, kwa mfano Allah epushe mbali, itokezee mmoja wetu atunusuru Allah subhanahu wa ta'ala, amuasi Allah, Allah ampe adhabu, amuangamize, afe, kesha kufa mpaka ahera, kesha yaona yote yaliyoko kule, na yeye keshaona mateso yake yakoje pale, halafu waje arudishwe duniani afufuliwe. Shehe, wafanya masara we? Kwani wafikiri hata kuona ya ahera? Si ahera hapo, ya duniani tu. Allah atuepushe mbali. Umfanya kosa shehe, umpelekwa kule kinua miguu kwa mfano, si ndio? Ukenda ukaona wale mbwa kule walivyo, au polisi tu, hata sio kule, unawekwa siku mbili siku tatu, basi ukitoka unakuwa na heshima zako. Labda wale walokusha kukutu tena, akiondoka anawaambia sasa, jamani, sahani yangu hii msiiweke mbali, narudi tena sasa hivi, narudi kweli. Lakini kikawaida kawaida haiko hivyo. Ukishaona balaa ushaliona, we unatia akili. Sasa wao wanafika mpaka wafanya kosa waadhibiwa, waangamizwa, mtu kafa kabisa, Allah anamfufua tena mta duniani, bado waendelea na jeuri zile zile. Thumma ba'athnakum, kisha tukakufufueni, min ba'di mautikum, Alafu Allah fundi wa kusema amekuja kuweka karina, dalili ya kwamba hapa ni kifo cha kawaida, kifo kwa maana ya kifo. Aliposema ba'athnakum min ba'di mautikum, ingesema thumma ba'athnakum la'allakum tashkuruna kwa mfano, basi tungepata wasiwasi, tungesema hii ba'athnakum si kufufuliwa, walilazwa tu. Ba'athnakum alafu wasema tukakuamsheni, walizimia, alafu Allah akawaamsha. Maana kile cha kulala pia ukiamka pia inasema ba'tha, lakini kaja kutaja tena neno mauti, ba'athnakum min ba'di mautikum, sio kulala kwenu, ni mauti hasa, tulikufufueni baada ya mauti. Kataja neno mauti ili asitokee mtu akasema hapa ilikuwa hawajafa wale, walizimia tu, Allah akawaamsha kutoka ule mlalo wao. Ni mautikum. Lengo nini? La'allakum tashkurun, mshukuru, shukurani yakun. Almunasaba, mnasaba, baada an dhakarahum ta'ala binni'ami, baada ya kuwakumbusha Allah mtukufu neema zake hawa, bayana launa min alwani, akabainisha aina fulani tele miongoni mwa aina tughyanihim, ya jeuri zao, wajuhuduhum, na kupinga kwao, watabdilihim, na kubadilisha kwao, liawamirillahi, amri za Allah. Tunakwenda pamoja? Tunakwenda pamoja jamani? Kuna mnasaba hapo juu au hamna nyie? Shehe unayo? Maana sio naenda peke yangu. Kama naenda peke yangu tuende mbele. Lakini Sheikh Abdallah inaonekana hajaona. Kuna munasaba hapo juu. Kuna kitu kinaitwa munasaba. Ushauona eh? Haya. Baada an dhakarahum ta'ala, baada ya kuwakumbusha Allah mtukufu binni'ami, neema zake, bayana launa min alwani tughyanihim, akabainisha pia aina miongoni mwa aina za jeuri zao, wa juhuduhum, na upingaji wao, watabdilihim liawamirillah, na kugeuza kwao, kubadilisha kwao amri za Allah, Wa hum ma'al kufri wal isyan, na wao wakiwa pamoja na kukufuru na kuasi, yuamaluna billutfi, wanamuasi Allah lakini wao wanatendewa matendo yaliyokuwa bilutfi, ya upole, wal ihsani, na wema kabisa. Allah anawafanyia wema kabisa, wanamkufuru lakini anawafanyia wema kabisa. Fama akbahahum, ubaya ulioje, min umma, ya umma kama huo. Wama ahzahum, asema hizaya iliyoje ya watu kama hao, kwamba nyie mwafanya uovu, mtu akufanyieni wema, bado nyie mwamfanyia maudhi, yeye wema tu, bado nyie mwaendelea udhi. Huo ni ubaya wa hali ya juu. Kala Tabari, amesema mwana wa chuoni Tabari, lamma taba banu Israila min ibadati al-ijl, walipotubia Waisraeli ibada yao ya kuabudia ndama, amara Allahu taala Musa, alimuamrisha Allah Musa an yakhtara, achague min qaumihi, katika watu wake, rijalan, achague vijana maalumu, ya'tadhiruna ilaihi, ili hawa awachukue waje wamsaidie kumtolea udhuru, kwamba akija akiwaambia jamani kweli, jamani huyo kweli kweli, waje wamtolee udhuru min ibadatihim. Pia wakatoe udhuru kuwatolea wale waliofanya kuabudia ndama kutokana na tendo lao la kuabudia ndama, wakatoe udhuru wao kule ibadati lejila la kuabudia kwa ndama. Kwa fakhtara Musa 70 rajulan, Musa akachagua vijana 70, tena min khiyarihim, kachagua wale waliokuwa bora bora wao, mashehe mashehe, maustazi maustazi wale, kawachagua wale maustazi maustazi, ndio hawa kidogo watakwenda nisaidia. Shehe huchoki. Kama kala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wakhtara Musa qaumahu, akachagua Musa watu wake 70 rajulan limikatina, watu 70 kwa ajili ya mikati yetu, ahadi yetu. Waqala lahum, akawaambia Musa watu 70 hao, sumu, fungeni, watatahharu, najitoharisheni, watahiru thiyabakum, pia safisheni na nguo zenu. Fafaalu, wakafanya hivyo. Wa kharaja bihim, akatoka nao ila Turi Saina, mpaka kwenye mlima wa Turi Saina. Fakalu li Musa, walipofika kule wakamwambia Musa, utlubu lana, tuombee sisi, an nasmaa kalamu rabbina, tuyasikie maneno ya Mola wetu yakisema. Fakala Musa akawambia, afal, mtafanya hilo jambo, mtamwambia. Falamma dana Musa min aljabali, alipokaribia Musa kwenye ule mlima, waka alaihi alghamam, kikatokea kiwingu juu yao, hata taghasha aljabala kullahu, kiwingu kikafunika mlima wote. Wadana alqauma, wakasogea na wale watu wa Musa, hata idha dakhalu fil ghamami, mpaka na walipoingia kwenye kile kiwingu, wote wakawa ndani ya kiwingu, wakau sujudan, wakaporomoka ni wenye kusujudu. Fasamiu Allah, wakamsikia Allah yukallimu Musa, akisema na Musa, yaamuruhu wa yanhahu, akimuamrisha mambo na akimkataza mambo fulani. Falamma nkashafa an Musa alghamama, kilipoondoka kwa Musa kile kiwingu, akbala ilaihim, akawaelekea watu wake. Fakalu, wale watu wakasema, li Musa, kumwambia Musa, sikiliza Musa, lan nu'mina laka, hatukuamini na hatutakuamini hata nara Allah jahara, mpaka tumuone Allah uso na macho. Shekhe, maustadhi yao. Sasa ikiwa wewe umechagua wale ulioamini kwamba maustazi kwamba waje wakusapoti, maustazi wakwambia uko mtaani, shekhe vipi, huchoki? Mara wageuka Nabii Yunus wanasema bwana, bora basi mie nisepe tu niwaachie. Ikiwa hawa umechagua, umetafuta wale wajua hawa wema wema, maustazi maustazi, hawa hatukuamini mpaka tumuone huyo, mwataka nini tena nyie? Sasa ikiwa hao maustadhi wajibu hivi, hao waliokuwa si maustadhi kwa mitaani, she vifuu kweli kweli walikuwa. She mara unawaacha tu. Unaweza ukasepa kikakukuta kile cha Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alipoona kile anavyowafahamisha hawamfahamu, akasema bwana msinitanie nyinyi. Ah, ni wenyewe bwana. Huyo katafuta jahazi, iko wapi bwana, mnakwenda wapi? Nitoki, na mimi naomba mnipakie. Kupakiwa kaenda huko. Ikawa ni kutosana katikati. Shehe, dawa ina ngumu sana. Ngumu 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 kweli kweli. Yaani Musa anakumbana na vifuu kama hivyo shehe. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa akiudhiwa na watu wake alikuwa amkumbuka Musa alayhi salam. Anasema rahimallahu Musa, Allah amrehemu ndugu yangu Musa. Kad udhi akthara minni fasabara, Musa kaudhiwa zaidi ya mimi kavumilia.
Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kupingwa kwake hawajawahi kuambiwa na makureishi wake, sio hatukuamini mpaka Mungu tumuone, hajaambiwa hivyo. Yeye nkupingwa tu basi. Lakini Musa hakumbana na vitu kama hivi Sheikh, pamoja na matukio makubwa makubwa wanaofanyiwa. Kwa matukio ilikuwa wawe waelekee vizuri sana, lakini wapi? Yani mpaka Allah anawakasirikia hawa, anawaghadhibikia. Ukisoma kule ghairil maghdubi ni hawa, kwamba Allah tuongoze njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairil maghdubi, si ya walioghadhibikiwa. Yani hawa ndio walioghadhibikiwa, maana hawabebeki kile walivyobebwa. Allah ndio anawasimanga. Ukumbukeni, anawatajia moja baada ya jingine. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema kumwambia Musa, ai idhkuru ya bani Israila, kumbukeni enyi Waisraeli, hina kharajtum maa Musa, mlipotoka pamoja na Musa, lita'tadhiru, ili kwenda kutoa udhuru, ila Allahi, kwa Allah, min ibadati al-ijla, kwa kule kuabudu kwenu ndama. Fakultum, mlipofika kule mkasema, lan nu'mina laka, hatukutokuamini Musa wewe, ay yani lan nusaddika laka, hatukusadiki wewe, hatta ma nasma'uhu kalam Allah, bi anna ma nasma'uhu, hatutakusadiki wewe eti bi anna ma nasma'uhu, ya kwamba eti hichi tulichokisikia ni kalamu Allah, maneno ya Mungu. Kweli tunsikia, lakini si hatukubali kwamba ni ya Mungu, hatujamuona kwa sababu sasa kwa tusikia sauti tu inasema na wewe, sisi tuseme huyo Mungu. Hatukubali kwamba maneno ya Mungu, tumuone. Hata nara Allah jahara, tumuone uso na macho. Ai hata nara Allah alania, mpaka tumuone Allah wazi wazi. Waliposema jeuri hii, fa akhadhatkum as-sa'iqa, ukakuchukueni ukelele, yani wa ukelele kwa maana ya moto. Ai arsala Allahu alaihim nara, aliwapelekea Allah juu yao moto, minas samai, uliotoka mawinguni, kama vile umema umweso, wa ukawachukua. Fa akhraqahum, ukawaunguza wote. Wa antum tandhuruna, mkiwa mnaangaliana wenyewe kwa wenyewe. Ai ma halla bikum, mkawa mnaona kinachowapata. Thumma lamma matu, kisha walipokusha kufa kwa kupigwa moto huo, kama Musa, akasimama Musa yabki, akawa Musa analia, wayadu Allaha, akimuomba Allah, wayakulu, akisema hivi, Rabbi, mola wangu, madha aqulu li bani Israila, ndawambia nini mie wa Israeli ikiwa nimewachukua watoto wao? Jamani, nimechagua, hebu nipe mwanao nende naye huku na hivi, halafu leo narudi peke yangu, wamekufa, ndawambia nini mie? Wakad halakta khiyarahum, na hao mashekhe ndio ushawaangamiza we, hao vifutundu ndasema nini mie kwao, ambao hao walikuwa angalau ukizungumza zungumza angalau wanifahamu fahamu, ushawaangamiza, auko ndasema nini mie? Wama zala yad'u rabbahu, hakuacha Musa kumuomba Mola wake, hata ahyahum, mpaka Mwenyezi Mungu akawafufua. Qala taala, akasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukakufufueni baada ya kufa kwenu. Ai ahyainakum, tukakufuisheni, baada an makathtum, baada ya kuwa mlishakuwa nyinyi mayitina, mmeshakufa, yauman wa laila, kwa muda wa mchana na usiku, siku nzima washakufa. Fakamu, tena wakanyanyuka, waashu, wakaishi tena, yandhuru ba'dhuhum ila ba'dhi, ikawa Allah anavyowafufua, afufua mmoja baada ya mmoja, anamfufua huyu kisha simama, alafu Allah amfufua mwingine, huyu alifufua amuona mwenzake afufukapo. Yote hiyo shekhe wapate kuthibitisha Lakini ngoma wanarudi pale pale, hawa jamaa hatari. Tukakufufueni mkiwa mnaangaliana wenyewe kwa wenyewe. Ahyainakum baada an amatkum mayitina, baada ya kuwa mmekaa maiti mkiwa mmekufa, yauman wa laila, kwa mchana na usiku wake. Fakamu waashu, wakasimama wakaishi, yandhuru ba'dhuhum ila ba'dhi, wakiangaliana wao kwa wao, kaifa yuhyauna, vipi wanahuishwa. Anamuona mwenzake afufuliwa yule, na yule amuona mwenzake afufuliwa, yule akishafika pia amuona mwenzake afufuliwa. Shekhe we baada ya hapo alafu unakuwa unafanya sahara na ala kweli, mpaka kushaona jinsi ya akhera watu walivyokwenda, pia jinsi ya kufufuliwa pia mwaona mfufuliwavo, halafu we unarudi duniani bado unakuwa mbishi.
La'allakum tashkuruna, yote haya mpate kushukuru. Ai litashkuru llaha, ili mumshukuru Allah, ala in'amihi alaikum, kwa kule kukuneemesheni kwenu, bilba'thi ba'da almauti, kwa kule kukufufueni baada ya kufa. Ni katika neema hizi. Thumma dhakarahum ta'ala, kisha baada ya hapo akawakumbusha Allah mtukufu bini'matihi alaihim, kwa neema zake juu yao, wa hum fitaihi, neema ambazo aliwaneemesha wakiwa kwenye ile safari kwenye jangwa. Lamma mtanau min dukhuli madinata aljabbarina, pale walipokataa kuingia kwenye mji wa wale majabari, wakitalihim, na kwenda kupigana kwao. Wakalu li Musa, na wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka fakatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane. Fauqibu, wakaadhibiwa ala dhalika, kwa kosa hilo, bidhiyai, kwa kupotea kwa muda wa 40 sana, muda wa miaka 40, yatihuna fil ardhi, wanatangatanga tu ardhini. Fakala taala, Allah akawaambia, wadhallalna alaikumul ghamama. Neema zake hizo bado zinaendelea. Yani hawa walikuja wakafukuzwa wakatolewa na katika nchi yao na wale majabarina katika mabakaa yaliyobakia, kina Bakaa, kina Adi na Thamuda, wale watu ambao Allah anasema lam yukhlaq mithluha fil biladi, hajapatapo kuwaumba mfano watu hao katika miji. Allah aliumba hao kina Adi, jamaa watu walikuwa ni watu wakubwa sana, wenye nguvu sana. Mfupi wao tunaambiwa alikuwa na futi 100, ndio mfupi imoro huyo. Shekhe bichwa lake kama msikiti, hema zima bichwa. Mijitu ilikuwa hivyo. Sasa hao walikwenda wakawafukuza kina Musa na watu wake, ni kina kama sie tu hivi, wakenda wakafukuzwa mjini kwao, wakawa hawana pa kukaa. Nabii Musa alayhi salamu akaambiwa, washajiishe watu wako, mwende mkapigane jihadi, mkawatoe wale ili muishi nchi yenu. Tuko pamoja eh? Nabii Musa akashajiisha watu wake, we jamani, tukapigane mle, tukapigane we, tutoe wale mabwana. Inasemekana kwanza katika siku moja Musa alayhi salam katoa masaidi wake kwenda kuchunguza wawili, basi wakakutana na watu wawili tena, inasemekana kila hiyo wanawake wanarudi sijui katika mambo yao, wakakuta vijitu vidogo vidogo hivi, wakavishangaa, hivi vitu gani hivi, wakavibeba tu kama vile mtu kama wewe umbeba mkota karatasi tu, kavibeba akaenda navyo mtu, jamani tazameni roho riski zao. Tupo pamoja eh? Walipoachiliwa, walipokwenda kule, wakamwambia Musa, inna fiha qauman jabbarina, eh bwana we, kule unakotaka twende tukapigane kuna mijitu mijabari. Wa inna la nadulanna dukhulaha madamu fiha, na kule si hatuingii madhali wale watu wako mule, kama tutakosa pa kukaa acha tukose tu. Musa akamwambia jamani, dukhulu, twendeni tule tukapigane jamani, Allah yuko pamoja na sisi. Na wale Waislamu waliokuwa wako pamoja na Musa nao wakawashajisha, jamani twendeni tu, Allah yuko pamoja, tutashinda. Akaambia sikiliza Musa, inna sisi bwana la nadkhulaha abadan, hatuingii kule kiyama. Fadhhabu anta, ikiwa ndo Allah kakwahidi utashinda, nenda weye, wa rabbuka, na Mola wako, fakatila, kapiganeni nyie wawili. Inna hahuna, sisi tuko hapa, kaiduna, twakusubirini, mkishashinda tupigie hivi tu, tutakuja kuishi. Tuko pamoja. Walipokataa, Allah akawaharamishia nchi ile kwamba wao ni haramu kukaa. Sasa Allah kwa kuwapenda akawaambia nendeni basi mukaingie mukaishi katika mji wa Baitul Maqdis. Tuko pamoja eh? Walipokuwa wanakwenda sasa, Allah akawatia adabu wa kupotea, ikawa wanatembea hawafiki, miaka 40 wanatembea hawafiki, wako jangwani tu. Sasa jua likawa kali kwa sababu ni jangwani. Shehe, miaka 40 si mtihani huu? Wakalalamika Mola wao, wadhallalna alaihimul ghamama, sema tukakufunikeni tukakiwingu. Allah akawapelekea kiwingu akinawafuata, yani hawapigwi na jua. Wanapokwenda kiwingu kunawafuata miaka 40. Hizi ni katika neema zake. Allah anawaambia mwataka nini? Wadhallalna alaikumul ghamama, tukakufunikeni kwa kiwingu.
Wa anzalna alaikumul manna wasalwa, tukakuteremshieni manna, asali, wasalwa na ndege, si ndio? Ndio eh? Wadhallalna alaikum alghamama, tukakufunikeni juu yenu kiwingu kule kwenye jangwa eh? Kalinawafunika jua. Wa anzalna alaikumul manna. Sasa safari ile shekhe, chakula hawana jangwani, na wao kazi yao ni kwenda basi. Allah asema tukakuteremshieni almanna, asali, wasalwa na ndege. Tufahamiane, usio ukafasiri salwa ndo asali kwa sababu imfanana jina, si ndio? Hapana, asalwa ni ndege. Kuna ndege fulani wanaitwa salwa, wanaitwa Kiarabu wanaita kama samani. Kuna ile samani afanana na pugi, wana nyama tamu sana. Allah ikawa anawapelekea, wanalalamika chakula eh? Kwanza wanalalamika nini? Jua jangwani. Allah akawafunika kiwingu, kinatembea na wao, hawapigwi jua. Wakawa wanalia shida ya njaa kule jangwani, ndio watembea kwa muda miaka 40. Allah kawapelekea ndege na asali, wanakamata, wala hawendi kununua hawa. Allah anawapelekea, wanakamata, wanachinja, wanachoma nyama, asali kwenye maua tele, wanachanganya na maji shekhe, wanapiga nyama choma, chakula kinakwenda. Alhamdulillah, tuko pamoja. Ikafika wakati wakalalamika maji, si ndio? Unapokula asali shekhe, wahitaji maji ya kunywa pia. Wakalalamika maji jangwani humo humo. Allah akawaambia Musa, piga jiwe maji, fimbo yako. Likapigwa jiwe jabali fimbo likatoa maji wakanywa. Shekhe, neema za Allah zote hizi waneemeshwa hawa. Allah asema kumbukeni nyie. Wadhallalna alaikum alghamama, tukakufunikeni juu yenu kiwingu. Wa anzalna alaikum almanna, tukakuteremshieni juu yenu almanna, asali, wasalwa na ndege. Kulu min tayyibati, tukakwambeni kuleni mazuri mazuri hayo, ma razaknakum, tulivyokuruzukuni. Wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi hao. Wama dhalamuna, hawajatudhulumu sisi, Allah anasema. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wamekuwa wenyewe nafsi zao wamedhulumu, kwa sababu hii neema ilikuja wakaendelea kufanya kufuru, Allah akawaondoshea. Walipokufuru Allah akaondosha. Ndio Allah asema hawajatudhulumu sisi, wamejidhulumu wenyewe. Nilo sema bwana, hujanipata mie, wajipata mwenyewe, kwa sababu mwisho wa kuasi kwao ikapelekea kuondoshewa neema. Kwa hiyo wasema madhalamuna, hawajatudhulumu sisi kwa kule kukosa neema, wajidhulumu wenyewe kwa kufanya maasi, ikawa sababu ya kukosa. Walakin anfusahum kanu yadhlimuna, lakini nafsi zao wamezidhulumu wenyewe. Naam, wadhallalna alaihim alaikum alghamama ay satarnakum, tulikusitirini bisahabi, kwa kiwingu, min harri shamsi, tukakufunikeni kutokana na joto la jua. Wajaalnahu alaikum kadhulla, tukakifanya juu yenu kama dhulla, kama mwevuli vile kufunikeni. Wa anzalna alaikum almanna wasalwa, tukakuteremsheni juu yenu almanna, asali, wasalwa na ndege. Ai an'amna alaikum, tulikuneemesheni bianwa'i min at'ami, kwa aina mbalimbali ya vyakula, washarabi, na vinywaji, min ghairi kaddin, tena mukipata vyakula pasi na machofu wala taabi wala kutaabiki. Walmannu, na manna, kana asali hiyo ilikuwa yanzilu alaihim, ikiteremka kwao, mithla alasali, kitu kama asali. Fayumazijunahu, wakichanganya asali hiyo bilmai, na maji, thumma yashrabuna, kisha wanakunywa. Wasalwa, na salwa ndege, tairu, salwa ni ndege, yushbihu samani, wafanana na pugi, ladhidhu tami, ndege mwenye nyama nzuri sana, ladha nzuri sana ndege waliokuwa wamepewa. Ladhidhu tami, ana ladha tamu sana ndege huyo. Kulu min tayyibati, kuleni tukasema mazuri mazuri, ma razaknakum, tuliokuruzukuni. Ai wa qulna lahum, tukawambia kulu, kuleni, Min ladhaidhi ni'amillah, miongoni mwa matamu katika neema za Allah. Wama dhalamuna, hawayatudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, lakini wenyewe wadhulumu wenyewe nafsi zao. Ai annahum kafaru bihadhihi ni'ma, walizikufuru neema hizi jalila tukufu. Wama dhalamuna, hawajatudhulumu sisi, walakin dhalamu anfusahum, lakini wamejidhulumu wenyewe. Kwa nini? Lianna wabala alasyani, kwa sababu marejeo ubaya wa kuasi kwao, rajiu alaihim, imerudi kwao wenyewe, kwa maana inkula kwao. Vijana sema tuwekeni hapo inshallah, tukuja kuondoka. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, kama kuna swali inshallah tuulize. Sio na mimi naomba samahani, nimesahau pia. Naam, kama kuna swali tuulize. Naonekana hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.